Na mtazamaji wangu, leo hii ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, tarehe kamili ambayo vijana Gen Z waliweza kuahidi kufanya maandamano yao dhidi ya uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, video hii ni recap ya matukio yote ambayo yameweza kutokea leo hii, ila kwanza kabisa itaweza kuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike na kushare video zetu.
Arusha hiyo. Hiyo ni Arusha ndo tunaanza saa 10 hiyo. Huyo ameandika stop abduction December 9. Huyo hapo anataka katiba mpya. Kama unavyoona free Polepole. Tupewe miili ya ndugu zetu. Samia must go. Ndo vijana hao wanaanza Arusha hiyo. Arusha hiyo leo tarehe 9 Disemba.
Naam, mtazamaji wangu, kipande hicho cha video nimeweza kukichezesha katika video hii ndiyo hali halisi iliyoweza kushuhudiwa katika baadhi za sehemu huko Tanzania. Ila maandamano hayakuweza kuwa Tanzania pekee. Baadhi ya wanaharakati kutoka nchini Kenya na wao wameweza kusimama na vijana Gen Z waliokuwa wakifanya maandamano katika Jamhuri ya Tanzania. Hii hapa ndiyo video ya hali halisi.
Tuko tayari, Suluhu akija na sote tuko tayari, akija mbele yako kanyaga, kanyaga kwa nguvu, kanyaga na tena kanyaga, na sote tuko tayari.
Naam, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, ninaamini unaamini katika maandamano ya leo hii ulikuwa ukitarajia idadi kubwa ya watu kujitokeza sawia na kile ama maandamano yaliyoweza kutokea mapema tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Ila mimi hapa nimeweza kukufanyia sababu 10 ambazo zimeweza kuchangia vijana Gen Z kutoweza kujitokeza kwa idadi kubwa kwa maandamano yao yaliyokuwa yameweza kuratibiwa kufanyika leo hii. Kwanza kabisa, kuna hofu ya kukamatwa na usalama. Vile vile mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kuna kukosekana kwa udhabiti wa uratibu wa udhabiti, kwani tuliweza kutarajia media kama yake Mange Kimambi kuendelea kupeperusha habari na uhalisia kuhusiana na maandamano ya vijana Gen Z, ila hilo halijaweza kufanyika kwa njia moja ama nyingine, likiathiri pakubwa maandamano hayo ya leo hii yaliyokuwa yameweza kuratibiwa kufanywa na vijana Gen Z, jambo ambalo limeweza kusababisha kutokuwa na idadi kubwa ya Gen Z kuandamana. Vile vile mtazamaji wangu, kuna upotoshaji wa habari tofauti tofauti, kwani leo hii jambo ambalo limeweza kuzungumziwa sana ni kutokana na kile ambacho kimeweza kufanyika tofauti na jinsi ambavyo media nyingi zilikuwa zikitarajiwa kuchukua picha za uhalisia maeneo na maeneo ya maandamano. Vile vile mtazamaji wangu, kuna hali ya uchumi na haja ya kulinda kazi. Sote tuliweza kushuhudia katika maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na uongozi wa serikali ya awamu saba, uliweza kudai ya kwamba iwapo wewe hapo ni mfanyi biashara ama mwenye kazi yoyote ile, kama utakuwa na kazi ya dharura ni vyema uweze kutoka manyumbani na kuelekea katika kazi yako, ila kama siyo kazi ya dharura ni vyema iwapo utaweza kusalia nyumbani, jambo ambalo lilionekana kuwa kama tamko lililoweza kuweka tisho kwa vijana Gen Z kwa maandamano yao ya leo hii. Vile vile mtazamaji wangu, kuna uoga wa ghasia na vurugu kutokea kwa njia moja ama nyingine. Kulikuwa kukihofiwa pakubwa vurugu na ghasia sawia na zile zilizoweza kutokea katika maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025 hadi mapema tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2025. Hivyo basi idadi kubwa ya vijana Gen Z wameweza kuhofia kushiriki zoezi hilo la maandamano. Vile vile mtazamaji wangu, kulikuwa na uwepo mkubwa wa maafisa wa polisi barabarani. Tumeweza kushuhudia jinsi ambavyo Baadhi ya watu waliokuwa na kazi za dharura za kufanya wameweza kulazimika kutoa kadi ya kitambulisho pamoja kujibu maswali ambayo polisi walikuwa wakiuliza katika barabara walizokuwa wakitumia. Pia kumeweza kushuhudiwa ufinyu wa magari yaliyokuwa yakitumika kusafirisha watu ama abiria kutoka eneo moja hadi lingine, kwani sote tunafahamu kwamba katika maandamano yaliyoweza kupita kuliweza kushuhudiwa idadi kubwa ya magari kuwashwa moto, pia baadhi ya vituo vya abiria kusimama kusubiri magari viliweza kuchoma moto, kupigwa na kuharibiwa. Hilo liliweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine. Mtazamaji wangu, pia kuna kutokuwa na malengo yanayozidi kuelekea kuwa kwa wingi. Sote tumeweza kushuhudia vijana Gen Z walikuwa wakipendekeza pakubwa kwa njia moja ama nyingine waweze kujumuika pamoja na familia zilizoweza kupoteza wapendwa wao katika maandamano yaliyoweza kupita, pamoja waweze kujumuika na wale walioweza kupata majeraha katika maandamano yaliyoweza kupita, ila hawajaweza kujitokeza kwa idadi kubwa kama walivyokuwa wakitarajia, jambo ambalo limeweza kulemaza baadhi ya hoja zao muhimu walizokuwa wameweza kuziratibu kuandamana kuziwasilisha. Vile vile mtazamaji wangu, kulikuwa na vitisho na msukumo wa kijamii, jambo ambalo tuliweza kushuhudia limeweza kusababisha mgawanyiko. Baadhi ya vijana Gen Z walikuwa wapo tayari kuandamana, wengine walikuwa wapo na hofu ya usaliti kutoka kwa baadhi ya vijana Gen Z ambao walikuwa hawapo tayari kwa ajili ya maandamano ya leo hii, bali maandamano mapya ambayo yameweza kuratibiwa kufanyika tarehe 25 Disemba mwaka 2025. Sasa mtazamaji wangu, natumai wewe hapo unazidi kujiuliza mbona vijana Gen Z wameweza kuwa na mvutano kuhusiana na maandamano mapya ambayo yameweza kuratibiwa kufanyika tarehe 25 Disemba mwaka 2025. Kwa njia moja ama nyingine, wanaamini uongozi wa serikali ya awamu saba unazidi kutumia nguvu kupita kiasi kukabidhiana na waandamanaji ambapo ni hao vijana Gen Z. Hivyo basi ni vyema iwapo waweze kuwekeza siku baada ya siku hadi kipindi na wakati ambapo uongozi ulioko madarakani utaweza kuacha kutuma maafisa wa polisi kuzuia waandamanaji, bali waweze kuwa na kikao cha moja kwa moja, jambo ambalo vyama pinzani havipo tayari, bali wangependa serikali iweze kuwajibika na kufanikisha yale yanayozidi kuombwa na vijana Gen Z. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.